Alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu. Leo tupo makao makuu ya polisi hapa visiwani Zanzibar. Kamishna wa polisi CP Hamadi Hamis Hamadi anatoa ripoti juu ya vikundi mbalimbali vya kiuhalifu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuripotiwa katika mitandao ya kijamii kwamba vipo hapa visiwani Zanzibar. Kwa hivyo ametuita ili kutoa ripoti juu ya taarifa hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kuenea katika mitandao ya kijamii. Karibu kujua ni lipi ambalo analisema juu ya taarifa hizo.
Ndugu waandishi, kuna watu au kikundi cha watu ambacho kinatumika kusambaza taarifa kupitia makundi ya WhatsApp zenye lengo la kuleta hofu na taharuki hapa visiwani, hususan hapa Unguja. Taarifa zinazosambazwa ni pamoja na zinazodai kwamba kuna majambazi wengi sana wenye silaha ambao wanaingia Zanzibar kila siku kutoka Tanzania bara. Majambazi hao wenye silaha, kwa mujibu wa hizo clips, wanaranda usiku mitaani kushambulia watu, hali inayowazuia wananchi kutembea usiku. Taarifa hiyo inadai Zanzibar imechafuka, hakuna usalama na amani. Tunasema huu ni uzushi na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yenye nia ya kuwatia hofu wananchi. Ndugu waandishi, matukio ya uhalifu Zanzibar yapo, hatukatai, kwa sababu hakuna jamii katika ulimwengu huu ambayo inaweza ikasimama ikasema kwamba ni free from crimes. Kinachotofautisha ni aina ya uhalifu na wingi wa matukio ya uhalifu. Kwa hiyo na Zanzibar hatuwezi tukasema ni exception kwamba hakuna matukio ya uhalifu, yapo na tunashughulika nayo, na taarifa bahati nzuri huwa tunazitoa mara kwa mara. Lakini cha ajabu ni kwamba kinachoendelea sasa hivi, badala ya matukio kuripotiwa kwenye vituo vya polisi, baadhi ya wananchi wenye nia ya kuzusha taharuki na kujenga hofu katika jamii, kama nilivyozungumza kwamba kuna kikundi cha watu ambacho kimetengeneza group la WhatsApp, husambaza matukio kupitia makundi ya WhatsApp, wakiwahamasisha wengine kuyasambaza kwenye makundi mengine tofauti. Wananchi watambue kueneza hofu ya uhalifu ni njia mojawapo ya kuwahamasisha wenye nia ya kutenda uhalifu kufanikisha azma hiyo ovu. Kutenda hivyo ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, jambo ambalo ni kosa kisheria. Tunafanya uchunguzi kupitia hizi clips ambazo tumezipata ambazo zinasambaa, na matokeo ya awali tumeyapata kwamba kuna kikundi hapa mjini Magharibi ambacho kimetengeneza kundi la WhatsApp. Kwa sasa sitalitaja kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, ambalo kikundi hicho kazi yake kama nilivyoeleza awali ni kwamba kinapokea hizo message ambazo zinatengenezwa halafu inasambaza kwenye makundi mengine. Niwatahadharishe tu wanaounda kundi hilo waache mara moja kusambaza taarifa hizo. Sheria ya makosa ya mitandao kama nilivyozungumza hapo awali ipo, tutaitumia inavyopasa bila kumuonea yoyote yana, na wale wote watakaobainika sheria itachukua mkondo wake.
Mtazamaji, matukio ya kiuhalifu yamekuwa yakiendelea kutokea maeneo yote katika nchi yetu. Lakini tunachotakiwa kukifanya kwamba ni kutoa taarifa katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe pindi tu ambapo unaona tukio lolote la kiuhalifu au la kuvunjisha amani. Lakini pia tuendelee kushirikiana sisi wananchi pamoja na jeshi la polisi katika kudumisha amani na utulivu katika maeneo yetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.